Moja kati ya stori ambayo imetrendi sana siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 ni pamoja na kauli ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambayo ameitoa akiwaagiza wale raia wa Urusi ambao wanaishi katika taifa la Israel wahakikishe kwamba wanaondoka katika taifa hilo haraka iwezekanavyo. Hii ni kauli ambayo imetolewa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, lakini msingi wa kauli hii bado haujazungumzwa uzuri zaidi. Taarifa ambayo imetolewa na Urusi inasema kwamba Urusi imewaamrisha raia ambao wanaishi kule nchini Israel kuondoka haraka iwezekanavyo, na hii ni baada ya Israel kufanya mashambulizi karibu na eneo lenye kambi ya Urusi kule nchini Syria katika eneo la Khmeimim. Anasema kwa kuzingatia hali ya wasiwasi katika eneo hilo, balozi wa Urusi huko Tel Aviv amewataka raia wa Israel wafikirie kuondoka nchini wakati fursa kama hizo zikiwa bado zipo. Warusi wasiopungua 1,500,000 wanaishi Israel, na Urusi yenyewe imeonya kwamba ni watu kutoka nje wanatakiwa waondoke haraka kabla hawajachelewa, maana kitu kikubwa kinakuja. Urusi pia imeanza kuwahamisha raia wake kutoka pale nchini Lebanon, na hii tunafahamu ni kwamba maeneo hayo kumekuwa na mgongano au mgogoro ambao unaendelea kati ya Israel pamoja na maeneo hayo. Tukitaja Iran, tunataja Hezbollah, tunataja Lebanon, tunataja Syria. Kwa hiyo tutarajie pengine kunaweza kukawa kuna matukio mengine mapya kabisa ambayo tunaweza tukayashuhudia katika kipindi hiki. Ifahamike kikosi cha ulinzi cha Israel IDF Alhamis kimesema kimeua wanamgambo 15 wa Hezbollah katika shambulio la anga kusini mwa Lebanon, huku Hezbollah ikidai kwamba ilitega vilipuzi viwili dhidi ya wanajeshi ambao walitaka kusonga mbele katika maeneo mbalimbali, hasa wale kutoka pale Israel. Israel ilitangaza wiki hii kwamba wanajeshi wake wameanza mashambulio ya ardhini katika maeneo ya kusini mwa Lebanon, ngome ya Hezbollah, baada ya siku kadhaa za mashambulizi makali ya mabomu katika maeneo ambayo yapo kote katika taifa hilo la Lebanon. Kwa hiyo taarifa hii ninafikiri si taarifa njema sana. Mara baada ya Urusi kutoa tamko hilo, kuna uwezekano mkubwa kwamba yanaweza yakawa yanakuja matukio magumu na mazito katika ardhi ya Israel, lakini pengine Mashariki ya Kati panaweza pasiwe ni sehemu tena inayotawalika, na pengine dalili hizi ni za moja kwa moja kuelekea kwenye ule mgogoro wa kidunia, kwa maana ya vita ya tatu ya dunia, kwa sababu iliamriwa na mapema kabisa. Tunafahamu Bwana Volodymyr Zelensky yeye aliwahi kuzungumza akasema dunia inakoelekea tunaona Urusi haina mpango wa kuacha kwanza kuwatandika wao wa Ukraine, na akasema Urusi inayo mipango ya kuendelea katika maeneo mbalimbali kwenye mataifa mbalimbali duniani. Hii ni moja ya taarifa kubwa ambayo inagonga headline kubwa sana kwa hivi sasa duniani. Wa magharibi wanajaribu kujiuliza kwamba kuna nini ambacho kinakuja mara baada ya tamko hilo ambalo limetolewa na Urusi. Lakini pia tumeona Urusi pamoja na kwamba imewaamrisha hao raia wao wanaoishi pale nchini Israel, Urusi pia imefanikisha kukomboa moja kati ya miji muhimu sana kule Donbas, na ni moja kati ya mji ambao ulikuwa upo kwenye target kubwa zaidi. Vikosi vya Urusi vimefanikiwa kukomboa kabisa mji wa Ugledar katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Wizara ya Ulinzi ya Moscow imethibitisha taarifa hiyo. Vikosi vya Ukraine vilidhibiti eneo hilo tangu mwaka 2014 wakati DPR ilipotangaza uhuru wake kufuatia mapinduzi yaliyoungwa mkono na Marekani mjini Kiev, na Ugledar yenyewe ilikuwa na nafasi kubwa kabisa au ni eneo la kimkakati ikijumuisha majengo ambayo yamekuwa yakiwa ni kivutio kikubwa sana katika eneo hilo. Kama au kutokana na au kama mafanikio ya operation, vitengo vya kundi la vikosi vya mashariki katika mji wa Ugledar katika Jamhuri ya Watu wa DPR umekombolewa na majeshi ya Urusi. Kanda za video pamoja na picha za wanajeshi wa Urusi zimeonyesha eneo walilodhibiti la Ugledar ambazo zimeonyeshwa katika mitandao ya kijamii kuanzia siku ya Jumatano, zikionyesha bendera ambayo imeinuliwa juu katika jengo hilo la utawala. Baadaye siku hiyo, kamanda mkuu wa Ukraine alisema walikuwa wameamuru wanajeshi ambao walikuwa wanapigana katika eneo hilo kuondoka katika eneo hilo haraka iwezekanavyo kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Urusi, lakini bado Ukraine ilikuwa haijaeleza ni vitengo gani ambavyo vinahitajika kuondoka katika eneo hilo. Sasa Urusi tayari wamekwisha kutangaza kulikomboa eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na idara za ulinzi za pale Urusi, vikosi vya Urusi vilikuwa karibu kumaliza kabisa eneo hilo kabla ya Jumatano alasiri. Baadhi ya vitengo vya Kiev vilipata hasara kubwa baada ya kushindwa kuondoka katika eneo hilo, hali ambayo ilipelekea vikashambuliwa vibaya mno. Kikosi cha 72 cha kikosi cha wanajeshi wa Ukraine ambacho kiliwekwa kule eneo la Ugreda kiliripotiwa kuomba kibali cha kukimbia katika eneo hilo wiki iliyopita, huku wanajeshi wa Urusi wakiendelea kuwafukuza na kuwashambulia katika maeneo hayo ya mstari wa mbele, ambapo kikosi hicho kilipogundua kwamba kimeshazingirwa walilazimika kuondoka haraka iwezekanavyo. Lakini pia kwenye zile taarifa nyingine ambazo zinagonga headline ambazo unahitajika kuweza kuzifahamu ni kwamba tukielekea kule katika eneo la Israel ambapo kuna mashambulizi au kuna mapambano yanayoendelea kati ya Israel pamoja na taifa la Iran pamoja na washirika wengine kama Lebanon, ni kwamba taarifa tulizokuwa nazo tumeona balozi wa Urusi pale Israel anaitwa Anatol Viktorov, yeye amezungumza kwamba maeneo yote yamehusika katika mgogoro kati ya Mashariki ya Kati ambayo yanaendelea, na hivyo wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanasitisha migogoro hiyo haraka iwezekanavyo. Na hapa akizungumza hivyo anamaanisha kwamba kwa maana ya magharibi wamekuwa wakijihusisha kwa asilimia kubwa sana katika migogoro ambayo inaendelea huko Mashariki ya Kati. Sasa taarifa ambayo ameizungumza huyu balozi wa Urusi nchini Israel ametoa wito kwa pande zote ambazo zinahusika katika mgogoro wa Mashariki ya Kati kusitisha mapigano na kuanza kutafuta suluhu ya kidiplomasia, hali kwa sababu kwa hivi sasa ni hatari zaidi. Shambulio la kombora dhidi ya Israel na Iran siku ya Jumanne haliwezi kuleta furaha au haliwezi kuleta upole, taarifa ambayo imetolewa hivyo. Hata hivyo, amesisitiza kwamba shambulio hilo halikutokea nje ya mstari wa bluu, bali lilianza kama utani na baadaye limefikia katika hatua ya mashambulizi makali zaidi. Msimamo wa Moscow kuhusiana na suala hilo uko wazi na unashikamana, ambapo Victor amesema tunaziombea pande zote zijue, lakini zinatakiwa kuachana na mapambano hayo, lakini pia kuepuka kauli za uchochezi pamoja na chuki na kuacha vitendo vya kijeshi na kuanza kufanya kazi kuendelea suluhu ya amani. Lakini pia tumeona Israel Defense Force imesema ndege zake zimeshambulia vituo vya kijasusi vya Hezbollah na maeneo ya mawasiliano katika mji mkuu wa Lebanon kule Beiruti. Hii ni sehemu ya taarifa ambayo imetolewa na hao watu wa IDF. Malengo hayo yalijumuisha makao makuu ya kijasusi ya kundi hilo, lakini pia walishambulia wafanyakazi, vifaa vya uchunguzi pamoja na miundombinu mingine. Jeshi la Israel limechapisha taarifa hiyo. Kwa mujibu wa IDF, makao makuu ya kijasusi ni chombo kikuu cha kijasusi cha Hezbollah ambacho kimekuwa kikiongoza kukusanya taarifa zake kuhusu Israel na kukusanya takwimu ambazo wamekuwa wakizipatia kundi hilo, na hatimaye kundi hilo linafanya mashambulizi. Na taarifa nyingine tumeona wizara ya dharura ya Urusi imezindua usafiri au imezindua safari maalum za ndege kutoka Beiruti hadi Moscow kwa ikiwa familia za wanadiplomasia wa Urusi ambao wanafanya kazi nchini Lebanon wanatakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo. Jumla ya watu 60 watarejea Urusi huku kukiwa na mapigano kati ya Israel na Hezbollah, ambapo uhamisho huo unafanywa kwa amri ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Nalo shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon linasema kwamba shambulizi la Israel limewaua wahudumu wake wanne na wanajeshi wa Lebanon walipokuwa wakiwahamisha majeruhi kutoka kusini mwa taifa hilo. Msafara wa madaktari ulioandamana na wanajeshi hao uligongwa au ulishambuliwa karibu na kijiji cha Taibe siku ya Alhamis. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon, msafara wake ulilengwa licha ya Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon, msafara wake ulilengwa licha ya harakati zake za kuratibiwa na walinda amani wa Umoja wa Mataifa, ambapo walikuwa wanaenda kuwasaidia watu ambao wamekutana na madhila mbalimbali kule Lebanon.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.